Cyprian Soka.
Naambiwa ni ndugu wa karibu na Deusdedith Soka. Una undugu wa mahusiano ya aina gani?
Deusdedith ni mwanangu, mtoto wa kakaangu.
Ni mtoto wa kakako. Hebu tueleze kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa, matukio ya utekaji na mauaji. Ninyi kama familia ambao ndugu yenu sasa ni karibu mwezi sasa hayupo.
Sio mwezi, ni mwezi na siku 6 bila kukosea mpaka sasa hivi. Na tushaomba kama wapo hai watuletee. Kama wapo watuletee wakiwa wamekufa ili tuzike familia, bado tunahangaika. No.
Nini ambacho pengine sasa kinaendelea nyumbani kuhusiana na kipindi kama hiki?
Watu wote tuko kwenye majonzi wote. Wote kabisa.
Leo ulijitokeza hapa kwa ajili ya maandamano ama nini?
Na nilikuja kujua hitimisho la nini kinachoendelea.
Na ulichokuta hapa Ilala kinakupa taswira gani?
Na taswira naona ni uonevu tu, kwa sababu jeshi la polisi lipo kisheria na sisi tupo kisheria. Binadamu sisi tunatakiwa kuishi. Mimi natakiwa kuishi kwa mujibu wa sheria ya nchi. Lakini jeshi la polisi linatumia nguvu kubwa sana. Nguvu ambayo haikuistahili. Naam.
Unawaambia nini polisi na serikali kwa ujumla na rais wa Tanzania?
Mimi ninachomwambia ni kwamba demokrasia ipo hivyo. Kama uwezekano wa kufuta vyama vya siasa ifutwe ili kukua huru sisi. Jeshi la polisi libaki kulinda Chama cha Mapinduzi. Naam.
Na unaweza tuambie Soka kwa namna gani alikuwa msaada nyumbani pale kwenye maisha?
Soka ni mtoto wa pili. Kwa nyumbani ni mtoto wa pili kwa kakaangu. Sababu yeye ni marehemu, mama yake ni marehemu.
Ni yatima.
Naam. Ndio.
Na pale makazi kuna wakati tumeambiwa kwamba anaishi na bibi yake na nini na vitu vingine kama hivyo. Hali za mabi mkubwa hawa ikoje?
Mpaka sasa hivi bibi yuko Moshi, amesafiri. Yuko Moshi kwa sasa. Ili kukaa na ndugu zake kuambia nini kinachoendelea.
Pole sana.
Asante.
Na huyo ni baba mdogo na Deusdedith Soka. Tunazungumza na wadau mbalimbali ili kuweza.
Jeshi la polisi nchini Tanzania limeyapiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanywa na chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema siku ya Septemba 23, likionya kuwa maandamano hayo ni kielelezo cha uvunjifu wa amani. Chadema imeipa serikali hadi tarehe 21 mwezi huu kuhakikisha kuwa viongozi na wanachama wake kinaodai wametekwa na kupotezwa wamepatikana au vinginevyo watachukua hatua. Florence Majani ametuandalia ripoti hiyo akiwa Dar es Salaam.
Onyo la jeshi la polisi linakuja ikiwa ni siku chache tu baada ya Chadema kutangaza kuwa kitafanya maandamano ya nchi nzima mnamo Septemba 23 ili kuishinikiza serikali kueleza hatua iliyofikiwa kuhusu matukio ya watu kutekwa na kuuawa. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa maafisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi leo mkoani Kilimanjaro, msemaji mkuu wa jeshi la polisi David Misime amewapa onyo viongozi wa Chadema kuacha kuwahamasisha wananchi kushiriki maandamano hayo na kisha akatoa katazo.
Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kwa viongozi wa chama hicho kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika uhalifu huo, na yoyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku.
Kadhalika, Kamanda Misime amesema maandamano hayo ni haramu na akaapa kuwa hayatafanyika. Hivyo akawashauri wale walioalikwa na Chadema kutoka mikoani kufika Dar es Salaam kwa minajili ya kuandamana wasikubali kurubuniwa au kushawishiwa kushiriki katika maandamano hayo. Septemba 11, Chadema katika mkutano wake na vyombo vya habari walitangaza azma yao ya kufanya maandamano ya nchi nzima ili kuishinikiza serikali kuchukua hatua baada ya mfululizo wa matukio ya watu kutekwa na kuuawa. Akizungumza na DW, Mara baada ya kauli hiyo kutoka kwa jeshi la polisi, mkurugenzi wa mawasiliano na uchechemuzi wa Chadema John Mrema amesema
Tumetangaza tarehe ya maandamano ni tarehe 23. Sasa leo anaibuka anasema yatavuruga uchunguzi. Hatuandamani kwenda vituo vya polisi, hatuandamani kwenda makao makuu ya jeshi la polisi. Wao waendelee na uchunguzi wao, lakini sisi tulisema kama watu wetu hawatapatikana wakiwa hai au wamekufa, basi tutaanza kuwadai, kwa sababu tumechoka kuendelea kukaa bila kujua watu wetu wako mazingira gani na wako hali gani.
Mnamo Septemba 8, mara tu baada ya taarifa za kutekwa na kuuawa kwa kada wa Chadema Ali Kibao, Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mtandao wake wa X aliagiza vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina na kumpelekea taarifa. Lakini mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa maafisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro alisema hali ya nchi ni shwari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kujulisha kuwa hali ya usalama nchini ni shwari na ushwari huu unatokana na kazi nzuri waliofanya askari wetu na ushirikiano tunaopata kutoka kwao.
Na mjumbe wa sekretariat ya chama hicho Ali Kibao alitekwa akiwa katika basi na baadaye kukutwa akiwa amefariki maeneo ya Ununio Tegeta jijini hapa. Sambamba na hilo, viongozi wa Chadema akiwamo katibu wa jimbo la Temeke Jacob Mlai, mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema Bavicha wilaya ya Temeke Deusdedith Soka na dereva wa bodaboda aitwaye Frank Mbise mpaka sasa hawajulikani walipo.